Yes, akiwa ni mdhamini wetu mkubwa anaitwa Moses Mwampamba. Katika chaneli hii utazikuta baadhi ya tamthilia zetu ambazo zimeingizwa maneno ya Kiswahili kwa maana ya DJ Paul, lakini nikukumbushe kugusa alama ya subscribe, like. Pia unaweza ukatembelea kazi ambazo ameweza kuzifanya nyingi sana, lakini pia kuna baadhi ya tamthilia ambazo zipo katika chaneli hii. Nikukumbushe wewe ambaye unatazama wakati huu kuhakikisha kwamba unamtafuta, lakini pia kama unahitaji ushirikiano pamoja na yeye, basi ukatumia fursa hiyo ya kuweza kushirikiana naye. Mimi naitwa DJ Paul, lakini leo tupo katika channel ya Moses Mwampamba. Shout out kubwa sana kwake, lakini kumbuka kusubscribe ili tuende pamoja.
Jamaa anasema huyu ni mimi, naitwa Soni na nina nguvu za kipekee sana.
Ciao.
นั่นคือการได้ยิน
Anasema uwezo wake, ana uwezo wa kusikia kile ambacho watu wanakizungumza kwa siri, kwa maana ya kwamba kile ambacho unakifikiria, lakini wakati anakisikiliza huwa kunatokea matatizo fulani ambayo yanamsababisha yeye aumie sana kichwa.
แต่บางคนเรียกว่าพิเศษ
Sasa anajiuliza kwamba hizi nguvu ni muhimu zaidi kwangu au sio muhimu.
คิดของคนอื่นเยอะๆเนี่ย ผมก็จะ
Anasema kila ninaposikia kile ambacho watu wengine wanakiwaza, basi nakumbana na maumivu ya kichwa sana.
ผมจึงไม่ค่อยอยากอยู่ใกล้ใครเท่าไหร่
Anasema imefika hatua ambayo siwezi kukabiliana kabisa na watu, na hata watu wale ambao niko nao wananiita jeuri au mtu ambaye kikweli sina stara. Ni kwa sababu tu ya hizi nguvu ambazo nashindwa kuziita jina gani niziite, kwangu naziita mkosi. Basi jamaa amejikuta hana marafiki, na muda mwingi anapokuwa na rafiki yake basi wanakuwa wako location kwa ajili ya kushuti tu.
เฮ้ย
Suni ana rafiki yake ambaye anaitwa Peter. Sasa Peter analalamika, anasema bana, watu watapungua sana kwenye mtandao mpaka watabakia wawili bwana.
อย่างน้อยก็ต้องสามป่าวะ มีกูมึงแล้วก็ไอ้เขิน
Jamaa anafanya mzaa, anasema wakipungua wasibakie wawili bana, wabakie hata watatu, mimi, wewe na Keon.
ไอ้ซัน สตินะเพื่อนรัก
Mwanangu, kumbuka natakiwa tuwe serious. Nimefanya kazi na wewe kitambo kirefu mpaka sasa hivi tuliofikia hapa.
มึงบอก
Wewe ndio ulisema kwamba unahitaji kufanya kazi kwenye watu wengi, eh? Kazi yako ndio hii ya kwenye mitandao. Sasa vipi tena unaanza tena kuzingua?
เนี่ยช่อง YouTube ช่อง
Umesahau kwamba mimi ndio nimekufungulia mitandao hii ya kijamii ambayo sasa hivi unakula kupitia hii, unaishi kupitia hii, unakuwa maarufu kupitia hii.
อ๋อ
ก็กูไม่อยาก
Ni kweli chali yangu, mimi sipendi kukaa jirani na watu kwa sababu watu wananipa stress za maisha tu.
ไงมึงจะหนีตลอด
Sasa mshikaji wangu, utaendelea kukimbia watu hivyo mpaka lini? Utakuwa jeuri mpaka lini mwanangu, eh?
มึงรู้ป่ะ
Sikiliza Soni, wafuasi wako siku zote watakupotea, watakukimbia. Mimi nakwambia mambo ya mtandao nayajua.
ติดลบได้มันติดลบไปนานแล้วเว้ย
กูถามมึง วิวยอดซับ
Hivi Peter, nikuulize kitu. Kati yangu mimi na hao watazamaji wako, kipi ni muhimu?
ยอดวิว
Watazamaji ndio wana umuhimu mwanangu.
เพราะมันคือเงิน
Kwa sababu hao ndio pesa zetu bwana. Umesahau?
กูลาออกจากมึง
Kwa sababu kama wasingekuwa watazamaji, mimi ningeshaacha kazini, ningetafuta kazi nyingine ya maana.
นี่ไงกูก็มา
Unajua mwanangu, unalama sana yani. Unalalamika sana.
มันไม่ใช่แค่มาเว้ย
Kimoyomoyo anasema sio kwamba uko hapa.
ยินคิด
เออดิ
Oya, acha kuwaza kipumbavu na kusikia bwana.
อย่าสมองกูแล้วกัน
Sasa jamaa anawaza kwenye ubongo, kumbe unanisikia, basi tujibizane hivi hivi.
ชอบฟังใช่ป่ะ
Nadhani huu upuuzi ambao unapenda kusikiliza sikiliza masikioni ndio unakupa jeuri. Jamaa akamtoa akamrushia chini kabisa vidude vyake.
จะขึ้นบรถเนี่ย
Basi walichomoka kutoka katika eneo la site na Suzuki moja tamu sana. Sasa kuna kibonge mmoja anapiga kelele, simamisha gari bwana, simamisha gari.
คุณนะคะที่จอดให้อะค่ะ
Basi bonge anajieleza kwamba gari yao imepata majanga, kwa anahitaji wawape lift mpaka pale kijijini kidogo. Sasa jamaa alivua earphone, kumbe anamsikiliza sasa kibonge kile anachokiwaza, huyu mtu nimpe lift au nisimpe? Kibonge anaongea mambo machafu tu akilini. Jamaa linajifanyaga lizuri, kumbe lipumbavu fulani na roho mbaya tu. Mimi nalichekea lenyewe hata licheki.
แหม
Puzi likubwa, puzi likubwa kabisa hili linatutesa tu kwenye mitandao huko, afu halina lolote, pumbavu kabisa. Kibonge alitukana kweli kweli bwana.
หรือว่าพอจะมีน้ำมันไหมคะ
Kuna sauti ya mtoto mmoja mzuri kweli kweli inasema, jamani, mtakuwa mmebeba hata dumu la petroli tafadhalini. Unaposikia Mungu fundi bwana, ndio ufundi huu hapa. Mtoto mzuri kama kazaliwa jana.
ใครเขาจะพกน้ำมันกัน
Jamaa anaongea kwa dharau. Kwa hiyo umesema kwamba nina dumu la mafuta, pumbavu nini? Twende bwana, washa gari.
เราจะกลับยังไงอะ
Sasa rafiki yake Peter ana huruma, anauliza bana, watafikaje kijijini kule? Anasema bana, watafika tu, wao watapata msaada mwingine.
ไอ้เขื่อน
Sasa wamemtembelea Keoni, wamemuita Keoni, anasema mmefikaje bwana huku? Mimi sikutegemea kama ningewaona ndugu zangu.
ไอ้บ่าวนี้
Kuna kasichana fulani kanafahamika kama Brown, kana makelele vibaya mno. Ye bana, usinisogelee bana, akamsukumizia Peter mbele. Ah bana, nitokee bana, niangalie nanukia ng'ombe tu shenzi.
อะไรนั่น
Sikiliza wewe binti, unashuti filamu nini? Kwani wewe ukinikumbatia mimi nina tofauti gani na huyo Suni hapo nyuma hapo?
ตอง
Sogea pembeni mpumbavu wewe.
ชื่อบาวนี้นะคะ
Suni mambo, mimi ni mfuasi wako naitwa Brown. Nakupenda sana yani.
สวัสดีค่ะ
คิดถึงมึง
Basi Suni naye zarau zarau. Ah, mwanangu Keoni ni kumisi kichizi yani.
โอ้ไม่ได้เจอกันโคตรนานเลย สบายดีสบายดีพวกมึงอะ
ไม่ได้เจอนานมาก ก็ดีก็ดี
เดี๋ยวกูพาเที่ยวเดี๋ยวกูพาเที่ยว
กินข้าวกินข้าวก่อน
มาไม่บอกทำไมเรียนก่อนเลยพวกกูจังวะ
Sasa waliokuwa wametelekezwa polini ndio wanaingia mida hii na trekta bana. Kumbe na wenyewe walikuwa wanakuja eneo hili ili wanaokuja wakina Suni pasipo kujua bwana.
มาไงเนี่ย
Walishasema bana milima ikutani, lakini kumbe bana walikuwa wanaelekea sehemu moja na kwa mtu mmoja. Sasa angalia watu wamenyimwa lift, kumbe ndio wanaelekea hapo hapo.
นี่เลอะไข่ด้วยใช่ไหมเนี่ย
Brown ni mapepe kweli. Jamani, nimevunja mayai. Basi Keoni anasema hasara yote hiyo utatakiwa ulipiwe kibonge ya kuvunja mayai hayo.
ไว้
Oya, si nikwambia watafika tu, mimi nilijua. Yaani jamaa ana roho mbaya kweli. Pamoja na kwamba wenzake wamefika bila lift yeye kutoa, lakini bado anasema alijua tu kwamba wangepewa lift. Aka bibie kuanzia wakati huo kalijenga chuki sana kwamba ili kaka lina roho mbaya kweli yani. Si tupande trekta hapo wao mpanda gari zuri tu afu tunaelekea kumbe sehemu moja. Sawa.
ไม่คิดเลยว่าจะเป็น FC มึงเนี่ย
Keoni kidogo alikuwa anajaribu kutoa hinti juu ya dadake ambaye ni mwandishi, anamsifu sana kwamba dadake pia ni mfuasi, anafuatilia sana vitu anavyofanya Suni.
ไหมแบบคอนเทนต์
Peter anajaribu kueleza kwamba tukipata idea za vijijini huku nadhani video zetu zitatembea sana.
ในเรื่องเที่ยวเขื่อนเนี่ย
Keoni anasema hamna shida yoyote, yani kuhusu mabwawa, sijui mito, nini na nini, maeneo ya vijijini vijijini, huku ndio kwa nyumbani kwake. Ila sasa shida kubwa ni huyu jamaa wetu hapa amekubali au hapana.
ไม่ใช่ยูทูบเบอร์สายหญิง
Alafu mshikaji sio kwamba anaonekana ni rafiki sana wa mazingira haya. Yaani jamani namna fulani hivi mkauzu kauzu hivi. Yaani haipendezi sometimes eh. Unajua hiyo kitu.
แต่
Usije ukasababisha tukafungiwa ukurasa wetu tafadhali. Yaani tukipoteza wafuasi basi na urafiki wetu unaishia hapa hapa. Nikwambie tu kweli mwanangu.
ทางมัน
ขู่เก่ง เออ
Unajua wewe mshikaji wangu unajua sana kulalamika. Basi fresh, mimi nitafanya kila kitu unachotaka nifanye.
ขอแค่สอง
Ila kuna mambo mawili muhimu sana ambayo sitaki kabisa.
เอาหมด
Sema chochote bwana.
มึง
ได้
ข้อแรก
Jambo la kwanza, wewe Keoni unatakiwa kuwa MC wangu. Hiyo ushike kabisa kwenye akili yako.
ข้อที่สอง
Na jambo la pili, sitaki kuunganishwa kwenye grupu lolote lile ambalo linahusisha watu zaidi ya watano. Sasa mwanangu, shida iko wapi hapo? Mbona kila kitu kimeisha mwanangu? Hapa kila kitu kimeisha, bwana Peter alisema.
กัน
Babake Keoni alikuja anambia bana, achukue marafiki zako mkapate msosi.
ตั้งแต่พ่อ
Baba, msosi gani? Mzee hakujibu lolote ila alijibu. Mzee anasema bana, chochote mnachokitaji kipo, lakini kuna jambo msilifanye.
เฮ้ยพ่อมึงได้ไงวะว่ากูอยากกินมันอะ
เฮ้ยพ่อมึงรู้ได้ไงวะว่ากูก็อยากกินมึงอะ
เฮ้ยมึงจะบอกว่ามึงอยากกินกูอะ
Keoni anauliza, oya vipi? Ina maana nyewe mnaweza mkanisikia mimi ninachokiwaza au sio? Msinitanie bwana.
อ๋อกูไม่บ้าจี้แบบมึงกูควบคุมตัวเองได้ฮัลโหลโบ
Basi Kibonge ni mnafiki wakati wote anawasalimia, "Hey boys, vipi?"
ตุ๊บตับจ๋าล้างไข่หรือยัง
Alafu wewe Kibonge vipi, umejiosha? Kwa sababu uliangukiwa na mayai, umesahau? Sijaosha, lakini hata kama ningewaambia bana mnisaidie kuosha msingeweza, nguo yangu ni kubwa.
เขาได้ไปทำงานอะไรที่กรุงเทพ
Kuni alimuuliza Bonge, nini kimekuleta Bangkok sasa?
ฉันไม่กลับจ้ะเพราะฉันจะ
Sitaongea mambo mengi, lakini mimi nitaeleza nafasi yangu katika kazi yangu ni nini hasa kilichonileta huku.
คือผู้จัดการ
Mimi ni meneja wa binti mwandishi ambaye sasa hivi anachipukia.
สัมผัส
Binti ni mbaya sana huyu. Binti anaandika vitu mpaka unaona mwenyewe kweli ameandika. Akiamua kuandika stori za mizimu basi anaandika kweli kweli. Unaweza ukahisi umekutana na mzimu wenyewe, lakini binti ni hatari sana huyu. Mimi ndio meneja wake.
ผมก็ผู้จัดการนะ
Basi Peter anauliza kama wewe ni manager basi mimi mwenyewe ni manager kwa jamaa wangu hapa Superstar soon, eh?
ปังทุกคลิป
Na kila video tunayoitupa mtandaoni inapiga vizuri sana. Kibonge akakashifu, inapiga nini? Inapiga chini au ardhi?
หูฟัง
ที่เขาบอกว่าพี่
Sasa huyu binti kumbuka anabifu sana jamaa. Akamwambia wewe kila mtu anakuzungumzia kwenye mtandao kwamba ni jeuri sana.
หรือเปล่าคะ
Si ni kweli jamani? Sasa hata kama ni hivyo, tatizo liko wapi?
ก็แค่จะ
Ninachotaka kukwambia tu ni kwamba watu kama sisi tunahitaji sapoti kubwa sana kutoka kwa wafuasi wetu. Kwa hiyo wewe hapo sina kushangaa.
ก็ไม่แปลก
Sasa ukiwa likauzu kauzu kama hivyo, bila shaka nakwambia kazi yako haitofika mbali popote. Hiyo ni kwambia ukweli. Basi jamaa na mbwembwe kweli, eti akamkabidhisha mwenzake kwanza earphone ili aongee vizuri.
จะปัง
Anasema kazi yangu hata itoboe au isitoboe,
ยิงหรือ friendly
niwe kauzu au mshikaji wa watu wengi,
ของฉัน
ni biashara yangu na haikuhusu. Kwa kweli binti macho yalimtoka, alishangaa huyu mwanaume mbona ana maneno kuntu kiasi hiki? Mwanaume kama sketi bwana. Aisee, episode ya kwanza tunaishia hapo. Ni kusik tangazo linalofuatia linakupa maelekezo ya kile ambacho nimekuambia. Ni wewe kufanya sasa maamuzi mapema sana. Sisi tunaendelea na tamthilia kule katika group, lakini
Yes, akiwa ni mdhamini wetu mkubwa anaitwa Moses Mwampamba. Katika chaneli hii utakuta baadhi ya tamthilia zetu ambazo zimeingizwa maneno ya Kiswahili kwa maana ya DJ Paul, lakini nikukumbushe kugusa alama ya subscribe, like. Pia unaweza ukatembelea kazi ambazo ameweza kuzifanya nyingi sana, lakini pia kuna baadhi ya tamthilia ambazo zipo katika chaneli hii. Nikukumbushe wewe ambaye unatazama wakati huu kuhakikisha kwamba unamtafuta, lakini pia kama unahitaji ushirikiano pamoja na yeye, basi ukatumia fursa hiyo ya kuweza kushirikiana naye. Mimi naitwa DJ Paul, lakini leo tupo katika channel ya Moses Mwampamba. Shout out kubwa sana kwake, lakini kumbuka kusubscribe ili tuende pamoja. Ciao.